Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, nikianza kulijibu swali hilo mimi ya kama alivyoongea hapa Sahim kwamba mkataba wa awali ulikuwa kulipana kwa ajili ya video, bana tunataka mtutangazie, au sio? Kwa hiyo tunalipwa kwa video. Alright, lakini nao kama alivyosema, kutokana na kazi yetu tumefanya nzuri, tutaenda kukaa chini kwa pamoja na team ya Discount Center kuhakikisha tunaenda kupata mkataba mzuri wa uambassador. Kwa hiyo kwa mwanzo siwezi kuizungumzia sana kwa sababu ilikuwa ni pay per view kwamba nakupa 500,000 ama nakupa milioni nitengenezee clip, mmemalizana. Ndio hivyo. Lakini nao ndo kama hivyo, tutaenda kukaa chini kuzungumza kuhusu kama alivyozungumza vizuri tu. Okay, unalijibu ama nijibu? Okay, mimi nikijibu tu issue ya BASATA. Kiufupi mimi binafsi nasema hakatwi mtu hapa. Yaani mimi binafsi nasema hakatwi mtu hapa kwa sababu hiyo sheria ni sheria ambayo wameitunga, hawajashirikisha wadau wenyewe hasa wa film ama wanasanaa wenyewe, au sio bana? Kwa sababu ukizingatia vizuri ama kwa jinsi nilivyoifuatia nikaisikia, wanasema kwamba wamewashirikisha baadhi ya wasanii, lakini ni uongo kwa sababu ukiangalia wasanii wengi wanalalamika kwamba hii sheria imekuwa ni ngumu na hakujashirikishwa wasanii wote. Kwa upande wangu mimi nikilizungumzia nasema kwa sasa hivi kiukweli BASATA watanisamee kwa sababu naona kabisa baada ya kuikuza tasnia wanazidi kuididimiza. Nimepambana nilivyopambana, nimehangaika huko kuonyesha kipaji changu, nimepata mtu wa kunipush, afu wewe tu umekaa huko ndani na nani yako unakuja kutunga sheria tena uchukue kile kipato changu kidogo. Tunalipa kodi nyingi sana wasanii. Wasituchukulie poa tu hivi kirahisi rahisi, kodi nyingi tunalipa kwenye serikali zinaingia kwa ajili ya kuijenga taifa letu. Na hii tena mmetuletea kwa kweli ni mzigo, mzigo, mzigo mkubwa. Kwa kiufupi tunaweza kusema kwamba wakae chini, waiangalie, watuite hasa wadau wenyewe, tuione tunaiwekaje sawa kama kuingiza pato la taifa. Lakini kwa hivyo itakuwa imetumizwa kwa upande wangu, na kwa upande wangu nasema hakatwi mtu. Okay, sawa. Kabla ya kusaini mkataba, mimi narudi pale pale, na wao kabla ya kutunga sheria wangetuita tukajadili kwa pamoja kwamba ni sheria ipi na kifungu gani na kwa utaratibu gani unapendeza kuchangia pato la taifa ama kulipa kodi. Lakini kwa hivi tu ilivyotungwa na kuwekwa, mimi sijaiunga mkono kama mimi. Swali hilo siwezi kulijibu moja kwa moja kwa sababu kama alivyotoka kusema bosi kwamba tunakwenda kukaa meeting. After meeting nafikiri mtakuja media na mtajua ni mkataba wa aina gani na nini na nini tutaenda kukifanya na Discount Center. Yeah.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.